Zangu Waislamu na ndugu washiriki, Zanzibar ni moja kati ya nchi ambayo identification yake kubwa ilikuwa na mambo mawili. Moja ni elimu, dini kabisa. Na ndio maana wenzangu walionitangulia wamesema mashehe wakubwa walikuweko hapa Zanzibar, na watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali kuja kutafuta elimu hapa Zanzibar. Kwa hiyo hii ilikuwa ni jambo moja kubwa ambalo inajulikana Zanzibar. Ulikuwa ukitaja Zanzibar popote duniani, kwanza wanajulikana hawa ni watu wa dini. Lakini la pili, utamaduni wetu. Kwa sababu ni watu ambao tunafuata kitabu kitukufu hichi cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, silka zetu zilikuwa zinatokana na miongozo ya kitabu hichi na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sasa yanapotokea mambo tofauti, kila mmoja tunazungumzia malezi, kila mmoja tunazungumzia maadili yameporomoka. Kama kitu kimeporomoka, maana yake kilikuwa kimesimama, ndio maana yake, si ndivyo jamani? Msingi wake ulikuwa ni Uislamu, lakini msingi wetu mkubwa ulikuwa ni kitabu chetu hichi kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo tunao wajibu Waislamu na sisi kama wazazi, kama walezi, kuendelea kurudisha hadhi ya nchi yetu na utambulisho wetu, ili kuyarudia yale malezi ambayo tulikuwa nayo zamani, mila zetu, silka zetu na utamaduni wetu. Asitokee mtu kwa namna moja ama nyingine akaharibu hayo. Manake ukiharibu hayo utakuwa umeiharibu Zanzibar na umeharibu Uislamu wetu. Harakati hizi za kuwashirikisha vijana wetu katika mashindano ya Qur'an zina mchango mkubwa kuwajenga kimaadili kwa kuwalea kiroho na kitabia. Pia inawasaidia kujitenga na vitendo viovu kutokana na kutumia muda mwingi wa kujiandaa na baadaye kushiriki katika mashindano haya. Bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na haya tumeelezwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad pale aliposema wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Serikali itaendelea kuunga mkono harakati hizi ambazo dhamira yake ni kuisaidia jamii katika kuendeleza dini yetu ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema ambayo ni nguzo kwa jamii katika kudumisha amani na umoja wetu tulionao. Aidha, niwaombe sana wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kutoa michango ya pamoja na kudhamini mashindano haya. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa natamka kuwa mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu Zanzibar nimeyazindua rasmi leo tarehe 10 Machi 2024.